Kumwambia kwamba kwani nini niko na mtu? David naye alimkata jicho mshikaji. Jamaa akajishtukia akasema, ah, basi sawa, haina shida, haina shida. Nitavaa hata hivi vyeupe. Kisha mshikaji akachimba. Sasa ile Paul ameondoka tu hivi, David akaanza kusema kwamba umeona sasa, haya ndio nilikuwa naongelea. Yaani hata jamaa hata kugonga hodi agongi au mlikuwa mnafanyana fanyana na huyu mshikaji? Odela akasema hapana, yani Paul. David akauliza akasema kwamba vipi kama tungekuwa tupo uchi sasa? Odela akamtuliza David akamwambia kwamba ataongea na Paul na kila kitu kitakuwa sawa. David akakubali na pale pale akatoa pete, kumaanisha kwamba huyu mshikaji yupo serious sana, anataka amuoe Odela. Basi Odela alifurahi mno, kisha mshikaji akamvisha pete Odela. Siku zikaenda, Odela akawa anawashauri watu mtandaoni, anawaambia kwamba wanatakiwa watulivu tu, kama ni mwanaume wa kuwaoa atakuja tu muda wowote ule, wasi ni watu wa kurukaruka. Sasa Odela akiendelea kuwapatia watu ushauri, Paul alifika pale akamwambia kwamba Odela, yani kwa hiyo sasa hivi naona motivate watu sio eh? Yani mtu amekuja dakika 2 tu amekuvisha pete. Odela akasema kwamba sio dakika 2, ni wiki 2. Sasa Paul anachokiongelea hapa ni kwamba haiwezekani mshikaji wamedate tu wiki 2 afu jamaa kamvisha pete, na haijawahi kutokea kwa mtu yoyote yule. Odela akamwambia kwamba wewe una wivu. Paul akamwambia mimi nina wivu kwa ajili yako? Hey, hebu niambie sasa hivi ni kitu gani unakijua kuhusu yule mshikaji? Odela akawa anasema kwamba David ni mpole na ana roho nzuri mno na anajali pia na huwa anamsikiliza sana. Paul akamwambia kwamba mimi pia ni mwanaume. Unadhani hakuna mwanaume ambaye anasikiliza? Mwanaume anasikiliza kitu chochote kiatu kifanya mwanaume anasikiliza. Yaani imekuwa ni spidi sana maisha yenu sasa hivi. Sasa Paul alimgombeza sana Odela akisema kwamba yeye hamjui yule mshikaji, lakini kakubali kuvishwa naye pete. Yaani imekuwa ni mapema sana. Upande wa Odela yeye anaona kama Paul anamuonea wivu sasa hivi. Yaani baada ya kupata mwanaume jamaa anamuonea wivu. Kidogo simu Odela ikaita. Odela akasema nyamaza, mume wangu huyo. Kisha akapokea simu pale akaondoka. Paul akabaki pale hana hili wala lile. Baada ya siku David amekaa na mawazo sana. Kisha Odela akaingia pale. Alipofika pale akamuuliza jamaa shida nini? Mshikaji akawa anasema kwamba kuna tatizo limetokea kwenye biashara zake, hivyo kuna pesa ambayo anatakiwa ailipe. Odela akamuuliza ni kiasi gani? Jamaa akasema ni milioni 3 tu na ni ndogo hivyo nitailipa. Odela akamuonea mshikaji huruma kisha akamwambia kwamba kwa sababu hili swali limekuja ghafla sana, nitaangalia cha kufanya, nitakusaidia chochote kitu kile. Jamaa akasema kwamba changamoto ni kwamba natakiwa niilipe hii pesa itakapofika kesho. Nisipolipa kufikia kesho atachukua kila kitu. Odela akamwambia sawa, yeye ataangalia kitu cha kufanya, kisha akaaga pale akaondoka. Ile Odela ametoka, David akawa anamchungulia. Kidogo meseji ikaingia kwenye simu yake. Meseji imetumwa na mwanamke anaitwa Rita. Anasema kwamba baby, nitakutumia milioni 3 naira. Natumaini itakusaidia eh? Nijulishe pale utakapohitaji zaidi. Afu David akawa anacheka kinoma kisha akareply zile meseji, kumaanisha kwamba David sio mtu mwema kabisa. Kidogo simu ikaingia inatoka kwa Sandra. Mshikaji alipopokea kalegeza sauti sana. Sandra akauliza kuna shida gani? Jamaa akaeleza shida ile ile aliyotoka kumueleza Odela. Akasema kwamba ana shida na milioni 3 tu kwa ajili ya kuweka kwenye biashara zake. Sandra akamwambia kwamba atamtumia. Jamaa akawa anajisemea kwamba Sandra, unajua umefanya vitu vingi sana kwangu, kwa hiyo hii inatosha. Sandra akamwambia kwamba nitakutumia hiyo pesa, lakini kwa sasa sina yote, hivyo nitakutumia milioni 2 tu. Mshikaji akaanza kumsifia sana Sandra, kumaanisha kwamba David hii ndio michezo yake. Upande wa pili Odela alikuja kwa Paul na akawa anataka amwazime milioni 3 tu. Sasa Paul akawa anamuuliza milioni 3 mimi natoa wapi sasa hivi na ni ya nini unahitaji? Odela ikabidi amwambie kila kitu. Paul ikabidi amchane ukweli Odela, akamwambia kwamba huyu mshikaji anataka ile hela zako tu na huyu mshikaji namuona kabisa sio mwema. Paul akawa anamsisitiza Odela kwamba amsikilize hata kidogo tu na akimuelewa atafaidika sana, tofauti na anavyoenda hivyo kichwa kichwa. Basi Odela kwani alielewa, hakutaka kabisa kumsikiliza, mwisho akamsonya tu akaondoka pale. Usiku ulipofika, Paul naye akaanza kusali sasa. Sasa Paul yeye akawa yupo tofauti kidogo na Odela kwenye maombi. Paul akawa anasali kama kuna matapeli yoyote anasogelea kwenye ile nyumba pale, au kama kuna mwanaume yoyote mchoyo anakuja kwenye ile nyumba pale, basi ashindwe. Hivyo akaanza kumuombea sana Odela humu ndani. Odela akawa anamwambia unanipigia kelele, lakini mshikaji akawa asikia, anashika makengele na Bible huku akisali sana. Upande wa pili kuna picha zimebandikwa ukutani na aliyezibandika ni David na akaongeza na picha ya Odela pale. Kumbe mshikaji anatumia nguvu za kichawi kuwashawishi wanawake wampatie chochote kile anachokihitaji. Kwa kifupi na kwenye mabano tunamuita ni mchawi. Basi akafanya madungurushi yake pale kisha akapuliza. Ndio tayari tena kashawaroga hivyo. Upande wa pili kwa Paul na Odela, basi Paul alikuwa hataki mazoea kabisa na Odela. Sababu ni David. Paul anahisi kabisa kuna kitu ambacho David anakifanya sio cha kawaida. Basi akawa anagomba sana pale akisema kwamba yani naona kabisa, naona kuna kitu hakipo sawa kabisa yani. Anakutengenezea mipango mipango, mwisho anakuja na kuachilia mbali kule. Odela akamuuliza lakini kwa nini? Jamaa akasema kwamba kwa sababu nakupenda. Odela akauliza unanipenda? Jamaa akasema yani sio upendo huo unaofikiria wewe. Yani nakupenda kama kawaida tu na najali kuhusu wewe. Basi Odela akawa anamsisitizia Paul akimwambia kwamba yeye na David wanapendana na ni kweli kabisa, na hapendi kuona kila siku anagombana kwenye ile nyumba, hivyo wasameane na anatakiwa aende kwenye harusi yake. Paul akamwambia kwamba mimi naamini kabisa kuna kitu kibaya kitakuja kutokea, ngoja, yani utashangaa hicho kidole cha pete kinapasuka po, afu mambo yanakuwa hayaeleweki tena, Mungu atakuonyesha. Basi mwamba aligomba sana, lakini huyu mshikaji Paul inaonekana ni kweli anampenda huyo binti. Tuendelee kuangalia, tutajua hapo mbele kuna nini, lakini nikukumbushe tu kusubscribe. Tujitahidi kufika mwezi wa sita tu tumefikisha subscribers 50,000. Baada ya siku Odela alikuwa akijiandaa kuondoka pale, basi Poa akawa anamsaidia kumfunga kiatu. Baada ya pale Odela akamwambia kwamba kuna mzigo anaomba amsaidie kufikisha kwa David. Kisha Odela akaondoka pale. Poa kutaka hayo mazoea kutumana tumana kwa David, ila akakubali tu maana hana jinsi. Baadaye Poa alifikisha ule mzigo kwa David. Akaanza kumsikia David chumbani anaongea na mshikaji wake kwenye simu, wakiongelea kuhusiana na dawa ambazo jamaa walipewa na huyo mganga wao. Basi akawa anasifia sana pale akisema kwamba ile dawa inafanya kazi na akiomba chochote wale wanawake wanampatia na wanampa kwa wakati. Asijue kwamba Poa yuko pale nje anasikiliza. Sasa akiwa anaongea na simu pale, Poa ilibidi aingie pale ndani. Mshikaji alishtuka sana, ikabidi akate tu ile simu. Poa akamwambia kwamba nimesikia kila kitu unachoongea. Kwa hiyo hiyo ndo tabia yako sio? Kidogo akaona ile picha pale. David akawa anasema kwamba ile ni background yake ya TikTok, hivyo huwa anajirekodi rekodi pale. Poa akaichukua ile picha kisha akamwambia kwamba wafanyie ujinga wako hao wanawake wote unaowafanyia hapo, ila sio huyu. Na nikikuona unamsogelea tena huyu mwanamke. Hey. Kisha mshikaji akaondoka pale. David akawa anabaki anamwambia usimwambie chochote bwana, ila Poa kumjibu chochote kile. Baadaye Poa alikutana na Odela na alimueleza kile kitu alichokisikia, lakini huwezi amini, Odela hakutaka kuamini kabisa, na akawa anasema kwamba huenda zile picha pale ukutani ni picha za ndugu zake, kwa hiyo hakuna haja ya kumtilia mashaka mshikaji. Hey, hey. Upande wa pili David na Odela walikutana. Basi wakawa wanapiga story pale. Odela akawa anamchoma tena Poa akisema kwamba Poa anamsisitiza kwamba David ni mtu mbaya kwake. Basi David naye akanasema kwamba yeye sio mtu mbaya na anampenda sana Odela. Na jamaa akawa anamwambia kwamba lakini si nilikwambia kwamba wale kwenye picha ni dada zangu eh? Kisha David akamwambia Odela kwamba niahidi hakuna kitu ambacho kitatutenganisha. Odela akasema ndiyo hakuna, na akamwahidi kabisa. Baada ya pale David akamuuliza kwa hiyo vipi kuhusu pesa? Odela akamwambia ngoja nikutumie sasa hivi. David naye akaomba atoke mara moja na elekea chooni. Basi Odela akawa anatuma hiyo pesa. Wakati anafanya miamala, kumbe David aliacha simu yake pale. Basi meseji ikaingia. Odela akawa anajishauri achukue asome au aache tu. Mwisho ikabidi achukue ile meseji asome. Alichokikuta pale yeye mwenyewe hakuamini. Meseji ilikuwa inatoka kwa Sandra. Sandra anasema kwamba baby, tunatakiwa tuanze kupanga mipango ya ndoa yetu hivi karibuni, muda unaenda. Kidogo David akaja pale. Odela akamwambia kwamba yeye anataka kuondoka. David akauliza nini kimetokea? Odela akamwambia kwamba nimeona meseji. Jamaa akauliza kwa hiyo umekagua simu yangu, upo serious kweli? Odela akauliza hilo ndio jibu? Mshikaji akawa anasema kwamba ni makosa madogo madogo tu yametokea na kwa hiyo itatokea tena. Basi Odela akaondoka pale na akamtupia pete yake. David akawa anauliza baby, vipi sasa kuhusu hizo pesa eh? Huku ndani Odela alilia mno. Basi Poa alipofika pale ikabidi aanze kumtia moyo na kumpa pole za kutosha sana. Sasa Odela wakati wote wa kumsikiliza Poa, huenda angemsikiliza Poa yasingetokea haya. Hivyo hapa tunaupata ule msemo wa kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hiyo mkuu alikuwa ni Poa, aliyevunjika guu ni nani? Ni Odela. Basi siku zilienda, Odela na Poa akawa karibu sana, mchaka mchaka na nini. Odela akiteguka enka kidogo, mshikaji anambeba kwenye mgongo. Baada ya siku wakiwa wanacheza zao karata hapa, kidogo mlango ukagongwa. Poa akaruhusu huyo mtu aingie. Alikuwa ni mchungaji. Mchungaji alipofika pale akajitambulisha, akasema kwamba jina langu ni Pastor Anyhow Anyhow. Nipo hapa kwa sababu Mungu amenitaka niwe hapa. Jana usiku nilikuwa nikisali kwenye nyumba yangu, nikizungumza na Mungu, na Mungu akanipa ujumbe niulete kwenye hii nyumba. Nani ni Odela kwenye hii nyumba? Odela akasema ni yeye. Jamaa akasema asante Yesu, tumeshakutana kabla. Odela akatikisa kichwa ishara ya kukataa. Jamaa akasema kwamba Mungu ameniambia kwamba wewe unatafuta mume. Odela na Poa akawa anashangaa. Mchungaji akaendelea kusema kwamba na mama yako amekuwa akikusakama sana ili uolewe, lakini uolewi. Sasa usijali kabisa kwa sababu nimeshafika hapa. Nisikie amen. Wakaitikia amen. Mchungaji akauliza nani ni Poa hapa? Poa akanyoosha mkono. Mchungaji akamwambia kwamba Mungu ameniambia kwamba wewe ni kijana mzuri sana, ni kijana mwema mno. Ngojeni niwaambie kitu. Mungu ameniambia kwamba usitafute tena mwanaume wa kukuoa kwa sababu mwanaume wako yuko hapa. Poa akachekelea. Mchungaji akasema mume wako yuko hapa na mimi ndio mume wako. Washikaji wakashangaa. Hey, hey. Basi mchungaji alisali sana pale. Poa na Odela ikabidi wasimame waondoke pale. Mchungaji akaendelea kusali mno na kuwaona kipindi wanaondoka. Sasa mchungaji akaendelea kusali pale, akaanza kusikia kelele za ajabu. Kufumbua macho anakuta Odela na Poa wapo kitambo mno. Afu anasikia washikaji wapo juu wanavumbulana. Mchungaji ndo akachoka kabisa. Huko Poa na Odela na wao ndo wamemaliza sasa, na ni watambulishi rasmi kwa kapo yetu mpya. Mr. Poa na Odela ni wapenzi rasmi. Hii movie inaishia hapa, inaitwa My Own Man. Dondosha komenti yako hapo chini niambie ni kitu gani umekipenda kwenye hii filamu. Pia usisahau kusubscribe na kuwasha kialama cha kengele ili kupata taarifa ya kapo zetu mpya.